Na ya Uholanzi ambayo wanataka waiapply kwa huyu mtu ambaye anaanza. Matokeo yake wengi wanafia njiani. Unajua nchi hii ukichinja tu ng'ombe ukatundika juu ya mti mkagawana, mtu wa TBS hata kuuliza. Lakini wakisema sasa nafunga kwenye vikaratasi angalau ionekane vizuri nipunguze na inzi, ameshakuja haina lebo, si ndio?
A good exchange in the sessions, being informed about latest trends and
Haina kiwango. Sasa tulivyokuwa tunaila tu kutoka chini ya mti, mbona hukuja? Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Katibu Mkuu, natambua serikali tuna ile blueprint ambayo imeanza kutekelezwa, lakini nadhani bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Huwa najiuliza, ukiwa unaenda Iringa unakutana na mifuso zile zimejaa nyanya, kila baada ya hatua 10 polisi anasimamisha hizo nyanya, zikija kufika Dar es Salaam nusu zimeharibika. Huwa najiuliza, hivi hatuwezi kufanya kama ambulance kwamba hii fuso yenye nyanya hii, kwa sababu ni high perishable, ipige honi iwe inaitwa tu ili iwaishe nyanya? Nalisema nashukuru mmecheka, lakini nadhani ni vitu vya msingi. Bila hivi kuvijadili, bila hivi kuishawishi serikali tukafanya mabadiliko hayo, tutakutana na kukutana hapa. Ukiona nyanya zinazoharibika kwa mwaka, maybe ni nusu ya nyanya tunazozalisha. Ukiona ndizi zinazoharibika, polisi every 10 minutes simamisha fuso, imejaa nyanya.
Tunajaribu pia kulitizama hii milolongo mirefu pale Mtanzania anapotaka kuanzisha kiviwanda kidogo, kunakuwa na michakato mirefu sana ambayo wakati mwingine inamkatisha tamaa mwekezaji ambaye anataka kuwekeza. Kwa hiyo hili ni kwetu sisi, nimelichukua sisi serikali, tuone ambapo sasa tutashirikiana na mamlaka zingine kuangalia ambapo sasa tunaweza tukapunguza hii michakato ili mtu ambaye anapenda kujikita katika swala zima la kuongeza thamani ya mazao, basi ule mchakato uwe mfupi zaidi, ili sasa tutengeneze mazingira rafiki, kwa sababu mapambano, kwa sababu na nia kubwa kabisa na mipango halisi inayopangwa na serikali ya awamu ya tano ni ya kuhakikisha ya kwamba haya mazao yanayozalishwa tunayaongezea thamani, kwamba ifike sehemu sasa mwananchi badala ya kuuza mpunga basi tuweze kuweka viwanda vya kutosha, atuweze kuchakata kuongeza thamani ili siku ya siku.